Katika kuendeleza kile ambacho tuko tumeanza, muda wetu ulikuwa mchache kidogo kwenye Power Breakfast, lakini kwa sababu tuna platform zingine tofauti tofauti tunaweza kuzitumia, Caesar, why not? Si ndio? Tukawa na muda mwingi wa kuweza kuzungumza na Big Joe kwa sababu tunaangalia, tunataka kuvuna kutoka kwake kama ambavyo umesema tangu mwanzo 2050.
Kabisa. Kabisa.
Yale ambayo anafanya, kuna kitu kimoja wakati tumemaliza PB pale, kuna kimoja alizungumza kuhusiana boss, inaitwa nini ile something box, Afrobox.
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 Nakumbuka hiyo idea ilikuwa ni zaidi ya miaka 7 nyuma ambayo mimi nilisikia kutoka kwa Big Joe.
Yani nikwambie tu kitu Feti, katika mtu ambaye namjua amekuwa mbele ya wakati kwenye kila kitu, kutushinda, yani kutushinda si watu.
Hiyo ni mbele ya wakati. Unapozungumzia kwa mfano hiyo Afrobox,
Mimi nakwambiaje, hiyo Afrobox kuna ma OTT yale, hiyo yani ni vitu
OTP,
OTT ni over the top.
OTT, over the top,
over the top OTT,
Yeah.
over the top.
yeah.
Yani ni vitu ambavyo amevizungumza mara nyingi, unakuta kwa wastani wa miaka 8 mpaka 10 ndio unakuja kuviona sasa kwenye market, kwenye soko, ndio vimeanza kuwa kama vitu vya kawaida.
Ndio vinaanza
Yeah, unajua swala la OTT.
Ni nini inatokana na exposure, kusafiri sana au nini?
Yeah, kwa sababu kama navyosema mimi huwa mara nyingi napenda kujua vitu vinavyokuja. Unanielewa, what is there? Unaona, kwa hiyo OTT, over the top, inamaanisha ilikuwa unakwepa shughuli nyingi sana zinazohusiana na minara na nini. Kwa hiyo unaenda on top kwenda kwenye gadgets kama simu, kama TV. Lakini nafikiria sisi tulienda mbio sana bila kutathmini kasi vile vile ya upande wa platforms ambazo upo ukoje, kwa sababu sisi tulikuwa kwenye 3G wakati ule, na ukikaa uangalie OTT zinaenda vizuri zaidi kwenye 5G, unaona, na network kuwa zimekamilika inavyotakiwa. Kwa hiyo 7 8 years ago tuli
Hii sio unaelewa.
yeah.
Unajua over the top ndio Netflix ya sasa hivi
Of course.
Yes, hiyo ni Netflix sasa.
ambayo haikuwepo
Yes.
Yes.
wakati jamaa tunaizungumzia
Na unavyozungumza Afrobox ambayo nimeizungumza, Afrobox from the beginning ndio maana iliitwa Afro. Yani Afro inamaanisha ilikuwa inahusisha the content ya bara la Afrika.
Afrika.
African content.
Yani it was, yeah, ingekuwa labda Tanzania box, inamaanisha sasa tungekuwa tumekwama. Kwa hiyo in totality ndio maana tukasema tuna build kitu kinachoitwa Afrobox. That means Afrobox, na tayari partners wa kwetu Kenya ambao wana content, Nigeria, mtu kama Easy yuko hapa tena, amekuja hapa kwa sababu ya kukamilisha na kumaliza mambo mengi sana yanayohusiana na hiyo. Kwa hiyo already tulikuwa tumeshajipanga mno kukaa kuangalia kwamba the content ambayo sisi tunayo, hiyo content itaweza kwenda na Watanzania waweza kupata nafasi kwa kutumia viganja, kwa kutumia simu zao, unaona ni rahisi tu. Na sasa hivi ulivyokaa unaona wazi kabisa watu hawana muda kutokana na kazi zilivyokuwa.
Dunia inaenda kasi sana, yes.
Yani mtu anataka aangalie tu, hey, Masudi kasema nini? Kamaliza, Feti kasema nini? Kasema pap, ume round up, mchezo umeisha. Sio kila mtu ana nafasi kama zamani. Sisi unajua ilikuwa tuna TV moja wakati ule, mzee wangu naye kidogo alikuwa amestaarabika kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tuna TV moja ambayo majirani wengi walikuwa wanakuja. Zilikuwa TV mbili Upanga kule. East of Upanga kulikuwa kuna TV mbili. Kwa hiyo mtu alikuwa akikaa kwenye TV kwa sababu is excitement na nini, umeona TV unakaa. Maisha ya sasa yako hivyo, kila mtu anakimbia, kila mtu ana vitu vingine. Kwa hiyo hata the over the top OTT ambayo tunaizungumza sasa ya Afrobox ambayo tunaizindua sasa, lakini ile itawezesha, kwa sababu tulichokifanya sisi ni kumpa nafasi mtu mwenye maudhui, mtengenezaji wa content aweze kupata nafasi ya kuweza kwa kiasi kikubwa sana kuwa na platform ya kuweza. Kwa hiyo ni revenue share pia. Yani mimi nimejaribu sana sasa kwenda kwenye mwelekeo mwingine kabisa ambao mwelekeo wetu utahusu zaidi kuwapa nafasi na watu wengine wengi kutengeneza pesa. Yani I want to see a lot of millionaires, sio millionaire moja. Yani ikiwezekana kila mtu awe millionaire, sio? Mkishakuwa mamilionea maisha hata wivu unapungua, eh? Unajua wengine
Kwa kweli.
Na mnaweza kukopeshana.
yani mkiwa pamoja hivi ukaona tu da, huyu jamaa anapasua yeye tu, ndio wivu unaanza hapo.
Yes.
Lakini nia ni content, na kwanza wanasema charity starts from home. Kwa hiyo nia ni kuwapa nafasi sana, kwa sababu hakuna vichwa vinavyoweza vikatengeneza content. Leo tumekaa na Feti kidogo tu pale, ile content ya kwake naweza nisizungumze mpaka yeye mwenyewe atoe ruhusa ya kufa mtu.
Ya kufa mtu.
Yani ile mtu akisikia anasema oh my God. Unaona huyo mtu alinuia, na hiyo ndo kitu kila siku nasema alifocus, akafocus, akafocus. This is what I want, hii ndio itanipeleka, hii itanitoa, I will fight for it.
Mpaka ikatokea.
Kwa hiyo those are the charismas ambazo unataka Vijana wengi wawe nazo, sio kidogo tu umekuwa discourage kidogo, umetoka, umehama, umeenda kwenye kingine, umehama, umeenda kwenye, mwisho wa siku utaanza kuvuta widi, unaona.
Umeacha.
Big Joe, Dubai, Abu Dhabi, kuna nini?
Unajua katika maisha unakaa unaangalia sehemu ambayo inaweza kakusaidia kufungua pia njia nyingine. Unaweza ukasema kwa Tanzania tulikwenda mpaka tukaona okay, tumeenda katika level ambayo unajua mara nyingine kwenye maisha unaanza kama Hercules, unapanda lakini inafikiaga saturation point ambayo unarudi hivi. Unanielewa? Ukiwa unaenda hivi sasa mawili, utaenda chini au mbele tena utapanda juu. Ndio cycle ya binadamu ilivyokuwa, ndio cycle ya kidunia ilivyokuwa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo sasa katika kufikiria tukaona the only place ambayo inaweza ikawa ni nzuri economically, kibiashara yani kwamba unajua wakati ule ulikuwa unaweza ukaandikia Sony.
Challenging pia. Manake
Kiukweli nasema ukweli kabisa kama mpenzi wa Mungu, kwanza kujibu hata kukujibu hawakujibu. Unaona, wakiangalia bureaucracy, wakiangalia unajua tena wenzetu wametutengenezea sifa ya urasimu ambao ndio huo kila mara nimerudia na kusema na kusema na kusema, mindset lazima zibadilike. It can be done, yes. How do you support? Support. Lakini ile bang bang hiyo ndio inasababisha mara nyingine vitu vingi visiende. Kwa hiyo tukakaa tukaona, unajua nini, why don't we try a neutral ground ambayo inakubalika duniani.
Yes.
Unanielewa? Yani sehemu ambayo kibiashara mtu yoyote ukimwandikia anajua there's a business spot. Kwa na ukweli kabisa toka tumekwenda pale kila kitu kimekwenda kinavyokwenda, na tulienda hewani, lakini tulisimamisha kidogo kwa sababu tulikuwa tunasubiri tuwe cleared wenzetu kutokana na mambo yalivyotokea Uarabuni, Arab Springs na nini, kidogo zilileta problem na kuona kwamba it's high time tujaribu kuona tutafanya nini ili tuingie kwa ukubwa kwenye media. We tried na tulienda Yasat, it was very successful. Na jambo la ajabu tulikuwa tunaangaliwa zaidi upande wa Saudia. Unaona, baada ya kuja kuchunguza tukaambiwa kumbe watu wengi wakienda kuhiji hawarudi. Kwa hiyo kuna Waswahili wengi huko.
Oh.
Kwa hiyo sababu kubwa ya kwenda Dubai, nirudi tena kusema, ilikuwa ni kibiashara, ni move ya kibiashara ambayo imetusaidia sasa kuona kwamba leseni za Kenya zimetoka, leseni ya Burundi ambayo tayari tuna process hiyo, sio na process tayari ile tumeshaipeleka hewani. Rwanda tunaangalia, lakini napo vile vile tutakwenda Uganda tunaangalia, lakini still bado pale pale ambapo nimezungumza, aim na nia yetu ni kuipiga Afrika kwa kupitia medium wave, naweza nikasema, ambapo tutatokea katikati Dodoma, lakini tutakwenda South Africa. Sasa South Africa ndio itakuwa base kubwa kubwa, na uhakika wale vijana wa zamani wanakumbuka sisi tulikuwa tunapigwa na radio inatoka South Africa, kama unakumbuka enzi zile zile zilikuwa ni medium wave, lakini kiutaalam mambo yamebadilika. Medium wave itakuwa na better quality kuliko hata FM yenyewe, lakini itakuwa na masafa marefu zaidi. Kwa hiyo inamaanisha site ya kama Dodoma inaweza kaipiga Tanzania nzima bila tatizo. Na uzuri wenzetu hakuondoa medium wave, kama unavyojua hata kwenye magari bado medium wave ipo. Kwa hiyo that's our intention kuona kwamba we should go in a different direction in that. Kwa hiyo kwa kifupi na kwa unani technology between Afrobox which is coming in a big way, na tayari tumemaliza test zote zinazoeleweka na hatutafanya kosa tena la kwenda ahead of the game. Tutaenda na game inavyokwenda, lakini tutakuwa tukiongezea vitu vingi kwa sababu ya technology inavyoendelea.
Ile Afrobox. Mi nakwambia ni Netflix ambayo unaiona leo, ni Facebook tunazoziona leo, kwa sababu ni yani inatengenezwa uwanja alafu nyinyi mnaleta content zenu.
Kabisa.
Twende kwenye wakati tunazungumza ulipokwenda kwenye eneo la kilimo na namna ambavyo China imeruhusu nchi mbili, Ghana na Tanzania, kuweza kuingiza soya China. Nikakuuliza kama tumeshajua ni wapi na wapi. Najua ni jambo ambalo linaweza ni utafiti wa taratibu, ni wapi na sasa hivi mko Songwe, si ndio?
Yes, tumeanza Songwe na nashukuru tena TIC kwa kazi nzuri ambayo ameifanya mkurugenzi Terry, baada ya kuona na kuona kazi zilizofanyika ambazo na uhakika through YouTube mtazionyesha, lakini ni mind blowing I would say, kwa sababu expertise imetoka kwa Wachina wenyewe ambao wako ahead of the game kwenye masuala hayo.
lakini vile vile wa Brazil. Kwa hiyo yani on site sasa hivi tuna karibu wataalamu 22 waliobobea kwenye mambo ya technology, na kama anavyosema sasa hivi agriculture sio kizamani, una nani, agriculture sasa hivi ni vitu ambavyo vinapangika, sijui kama mnanielewa.
Mtakuja kuruhusu mimi nimefanya projects nyingi za vijana ambazo zilikuwa zinahusisha pia kilimo, kwa lengo ni kuwawezesha, sababu kijana mmoja mmoja tukimwambia kuhusu soya inaweza ikawa ni ngumu kwake, lakini tukianza kutengeneza block farming, sisi tulianza huko nyuma Maisha Plus, inawezekana mpaka wanakuja kina BBT hapa, tutaanza kuruhusu sisi watu mtu mmoja mmoja kutengeneza magrupu ya vijana kulima soya, lakini alafu tunapita katika channels hizo mnazozitengeneza nyinyi ili kutengeneza faida kwa watu wengi zaidi.
Kwanza mimi nikushukuru wewe mwenyewe kuwa mwenyekiti wa viwanda kama unavyosema, lakini mimi kurudisha sio kwa sababu ya wakulima wakubwa tu, unaona. Lazima kuhusisha hata kwenye vijiji ambavyo tuna discuss sasa kwenye area kubwa ya kulima, kwa sababu tayari investment imefanyika, investment ya kutosha. Yani tunazungumzia machinery, sijui tunazungumzia technology, tunazungumzia mbegu. Kwa hiyo kuhusisha outgrowers kitu ambacho kwanza ni kipaumbele cha kwanza, kwa sababu hata mazungumzo ya serikali ya China pamoja na Longping China, wao nia yao kubwa ni kuwawezesha, yani sio kwamba wanakuja kugrab.
Aha. Yes.
Hicho ni kitu cha kwanza kabisa, yani kwamba ni lazima tuhusishe, na unavyosema outgrowers inamaanisha ni vijana, na hata mabenki tunavyokaa tunazungumza, tunajaribu kuona kama kutakuwa kuna uwezekano wa sisi kuwa katikati ya kuweza kuwa between benki na nini, kuwawezesha mikopo ya mbegu na vitu kama vile, kwa sababu kama tukiassure kwamba technology expertise inatoka kwenye ubora, unajua, kwa sababu hata benki inaogopa kukupa leo mkopo, hawajui kesho labda mazao yote yameungua, hela wanaipata wapi. Lakini through Longping, Longping inamaanisha inataka kuchukua jukumu la proper training kwa vijana, na mimi mwenyewe kwa sababu siku zote nimekuwa kwenye mstari huu wa kusema kuwawezesha vijana. Sasa kuwawezesha vijana kivipi? Mimi sio bilionea kusema nitampa kila mtu hela mkononi, lakini ni namna ya kuweza kuwa na platforms kama hizi sasa ambazo zinaweza zikasaidia kuwaongoza na kuona nini mbele.
Okay.
No, yeah.
Hospitality kwenye eneo la ukarimu.
Yeah, mimi nikija kwenye hospitality kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa hospitality, unanielewa? That means kwamba ni maisha yangu.
Ni maisha yako ya.
Sasa unakuja unakaa unaona nchi yetu kiukweli kabisa, sio mnafiki kwa sababu natoka Tanzania, lakini Tanzania huwezi kuicompare na nchi zote, hata Kenya hawezi kuona ndani kwa jinsi ya utajiri wa Tanzania ulivyokuwa. Kama nimezungumza kuhusu Mafia, sijui kama nyinyi mnajua Mafia ndio kuna wale whale sharks ambao wanasafiri makilomita na makilomita kuja kuzaa na kufanya kila kitu Mafia. Wanaanza mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 6. Siza, nyinyi hamjaenda Mafia, lakini Mafia unakuta wakati wa season watu wanalala kwenye tent,
Hoteli hazitoshi.
hazitoshi. Unanielewa? Ni maelfu ya watu wanaokuja. Kuna watu ambao wanapenda hivyo vitu. Kwa hiyo ukikaa uangalie Mafia tu, kuna heritage sites zile vita vya wa Spain sijui na Madagascar vilipiganiwa pale. Unaona kuna mji umejengwa umenyooka kuliko hata Dubai au kuliko miji mingine ya US iko pale. Kuna Bird Islands ziko pale. Yani kuna vitu chungu mzima ambavyo viko pale kwa sababu ya utalii. Kwa hiyo lakini sisi nia baada ya kukaa na kutafakari na kuona why don't we change this country iwe number one spot in terms of tourism dunia nzima, kwa sababu ukikaa kuangalia utalii katika pillar tano za serikali ya Tanzania ni one of the biggest agenda ya income ambayo inaleta nani pesa ya kigeni kwa nchi yetu sisi, lakini bado our country is still virgin.
Pesa ya kigeni.
Sasa kwa nini sisi kwa vision ambazo tunazo tuka exchange vision ambayo tunayo sisi? Mama Kariuki ni ana vision, amesafiri, ameona dunia ilivyokuwa, sio? Ukiangalia Mafuru ni kijana mdogo energetic, ana vision, ni mtu ambaye kiukweli anaweza, ana exposure, alafu ni mtu ambaye nasema mthubutu, ni mtu ambaye anaweza nikasema kwa sababu tumefanya kazi naye sisi akiwa Serengeti, hakuna wakati ambao ulikuwa mzuri kwetu sisi kama Mafuru alipokuwa kule, unaona alipokuwa TBL huko kote, Vitu vilikuwa vinasema mnazungumza sasa, kesho vimeenda.
Ana exposure pia.
And that's what we need in our country. Yaani kiukweli kama tunataka kuisaidia serikali yetu sisi, especially mama alichokifanya, ukikaa uangalie ma DC wengi sana ni vijana wadogo. Unaona DC wa Kilwa ni kijana mdogo sana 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 sana, unaona, lakini unakaa unaongea naye, ukimwangalia tu, ukiread his mind, unaona huyu anataka maendeleo, unanielewa? He wants things to be done. Sisi tunakwenda kwenye kikao Kilwa, komiti nzima ya wilaya ya Kilwa kuja kudiscuss kuhusiana na investment forum wanayoifanya Oktoba, I mean December, sorry. Kwa hiyo ile investment forum ambacho sisi tumependekeza pia kwa serikali ni kukaa kuhakikisha kwamba why don't we transform Kilwa iwe ndio entertainment. Kwa nini? Kama mnakumbuka Kenya walikuwa watu wanatoka Kenya wanaenda Mombasa. Unaona, it was flagship kabisa ya kusema kwamba bana, this is our space.
Yeah.
Kwa hiyo why don't we transform Kilwa? Unajua DC Nyundo na timu yake wamekaa vizuri sana, na ukweli ilikuwa tu na kikao jana, lakini tumeomba kiahirisho kwa sababu tuwe tuko tayari kwa sababu ya kwenda. Lakini mimi naamini wazi kabisa serikali ikiweka mguu chini ngang, unaona, na watu ambao wakufanya investment, kwa sababu sports za dunia niseme ukweli ziko saturated, unanielewa? Sehemu nyingine hata za kwetu ziko saturated, over saturated, unaona. Kwa hiyo watu wenye pesa zao wanahitaji mara nyingine privacy. If you go to Kilwa, this way you can get privacy, unaona. Kuna wale albino wanaitwa sijui albino, wale viboko wako kule tu, sijui kama mnafahamu hiyo.
Yes. Okay.
Yes, kuna kisiwa Kilwa Kisiwani, history ya pale you get goosebump, get goosebump.
Boss, kuna mtu anaweza kaa anawaza kwa sababu this you have said so many times kuhusiana na support kutoka kwenye government na serikali kuweka mguu chini, hiki umekisema sasa hivi.
Ndio
Mtu mwingine anaweza kajiuliza, kwani serikali inazuia kufanya investment katika sehemu kama hizi?
unajua, yeah.
Kwa sababu kweli ukiangalia, ukipita Mtwara, Kilwa, pwani ile, kiukweli it's amazing. Yani ukiangalia kabisa this is a virgin land, lakini sisi tuna sehemu mbili ambazo tunazipigia kelele sana. Zanzibar tunapigia kelele sana kaskazini, lakini huku kuna sehemu ambayo where is it going wrong?
Serengeti, kaskazini, yes.
Wapi ambapo hapafanyiwi kazi?
Unajua, tukubali tukatae, serikali haiwezi kufanya kila kitu.
Ni kweli, ni kweli,
Unajua hili nchi ni kubwa. Kama mnakumbuka rais wetu Kikwete alimwambia mtu mmoja nchi nyingine, siwezi kutaja protocol, lakini alisema wewe ni kamkoa kamoja tukakwangu, huwezi kupiga kelele unavyopiga kelele. Lakini viongozi wetu wamefanya makubwa sana katika nchi hii. Ukae uangalie barabara, zamani enzi za kwetu sisi unasoma kwenda Moshi ilikuwa shughuli kwanza, hata basi kufika Moshi tu hapa, wala sio mbali. Leo mtu anawasha gari asubuhi, Musoma yuko jioni, unanielewa? Kwa hiyo jukumu kubwa ni sisi kutoa mawazo pia, unanielewa? Kwa sababu vipaumbele viko vingi sana. Ukisema serikali ibaki yenyewe kama yenyewe ndio ifanye kila kitu, itengeneze mahoteli, haiwezekani.
haiwezi.
Lakini kutokana na sisi exposure na kujiachia na kukutana na watu, ofisi zetu sisi ziko Sheikh Khalifa Park, ambapo networking, unakutana na mtu kukutana na mtu ana dola bilioni 2-3, ni kama mimi na wewe tunavyokutana, na buku na mimi na buku hapa, ndio ilivyokuwa kule kawaida.
Kawaida sana.
Yani mtu unatakiwa kusell idea tu, unaona, na watu wa kule they think big. Na mimi kila siku nasema hata kwenu nyinyi, think big, usifikirie kidogo tu. Feti hizi unaenda kwenye ile kitu, usifikirie kidogo, nipe na mimi kashare kidogo, na mimi niingie nipige kazi, malkia ije.
Okay. Yeah, ndio pale nilikuwa nauliza, like tulikuwa tunazungumzia papo, niliuliza kwenye investment. Unajua kuna private sector, kuna serikali.
That's true.
Serikali haiwezi kufanya kila kitu.
Yeah.
Where waweke mguu chini ili investors wa Tanzania hasa hasa waweze kupata nafasi. Ugumu uko wapi? Umezungumzia bureaucracy.
Yeah, mimi nafikiria kama nilivyosema, kwanza ukikaa uangalie eneo la Kilwa. Kilwa mazungumzo yalivyokuwa ni kwamba wana kilomita 200 za bichi.
Kubwa sana hizo.
Tatizo lililokuwepo ni kwamba wananchi walipewa nafasi zamani, kwa hiyo maeneo mengi yamechukuliwa. Hilo la kwanza yamechukuliwa. Lakini mimi najuaga kwamba usipofanya maendeleo ya muda mrefu inatakiwa uwapishe watu wengine wafanye maendeleo. Na hata mazungumzo ya kuzungumza kuhusu Kilwa nilikuwa nawaambia halmashauri kwamba the best thing ni kwamba nyinyi serikali mtoe mwongozo wa zile eneo. Sasa hivi ukikaa uangalie attractions ambazo zipo kwa Kilwa, ukiniambia leo Marriott Group, sijui Crowne Plaza, sijui Holiday Inn, wote they are so much interested kwenda kwenye new places.
Lakini huwezi kumwambia aje aanze yeye kutafuta. This is the land, airport hapa, airport inakuwa upgraded kwenye international standards ikiwezekana, au hata kama ni local lakini 737 inaweza ikashuka. Do you understand? Tax holidays. Kwa hiyo ni horrific, ni lazima kuwe kuna muungano mkubwa sana wa private sector pamoja na government. And there has to be the connection of the two.
Mimi umezungumza hiyo, umenichokoza hapo MD, nitaichomeka hapo hapo kwenye mimi nakutazama kama wewe, nikuchukue kama sample.
Kwamba
Joseph Kusaga amesafiri dunia nzima, amefanya biashara za aina tofauti tofauti, ana partners wa kila namna. That level of exposure una expect at some point ukienda kuzungumza na sasa huyu kiongozi wa serikali labda katika level fulani, si ndio hivyo? At least muweze kumatch, mzungumze lugha moja, kwa sababu ndio itakuwa rahisi. Ukimpa ideas ataziona, kwa sababu ukweli ni huo kwamba pia mtu ukiwa ahead, ukiwa mbele sana, mtu akawa nyuma sana, lile gap likawa kubwa, hatakuelewa.
Tatizo.
Yani ataona mtu kama huyu pia anaongea nadharia. Ukisema cha ukweli kabisa, cha ukweli, unaiona hiyo ukikutana na viongozi wetu, let's say katika hizi ngazi ambao tunasema labda mkurugenzi wa halmashauri, mkuu wa wilaya, unaiona, do you speak the same language au unaona pia kuna changamoto ya exposure at some point, kwa kuna vitu vingine unaviona kama nadharia zaidi?
Mtego, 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 mtego. Mtego, mtego.
Anza na ule msemo wako unaosema
Masudi, mtego, mtego, mtego.
Huo mtego huo. Na tunakusubiri.
Kusema cha ukweli. Wewe anza na kusema cha ukweli itakuokoa.
Ah, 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 ah. Siza anasemaga hivi, naomba nisiwe mnafiki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Unajua kuna story moja hiyo bwana niwachekeshe. Ulikuwa watu wako msikitini. Sasa misikiti mara nyingine hii ya kwetu milango iko wazi, madirisha yako wazi. Sasa imamu anaswalisha, unajua Mwenyezi Mungu na nini, dhambi na nini. Alafu akapita chizi moja na tisho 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 tishe. Sasa hapo wewe huu mtego mtego mtego. Ya, kiukweli mimi nachokifikiria ambacho especially mama alikuwa waziri wa utalii na nilipata bahati ya kumfahamu wakati huo.
Ndio.
She was very straight. Wakati tulikuwa natafuta sehemu Zanzibar, naona wakati yeye ofisi yake iko pale Bwawani, kwa ofisi yake iko chini Bwawani. Kiukweli wala sisemi kwa sababu rais, mimi na biashara zangu I've done it, unanielewa? Sina sababu ya kupata favor, na mimi kila siku nasema if favor is there kwa manufaa ya nchi, asante. If it's not there, mimi nitazungumza ukweli, unaona? Nitazungumza ukweli. Kama nikiogopa kuzungumza ukweli nitakaa kimya. Sijui kama unanielewa eh?
Ndio.
Nikikaa kimya huwezi kunidefine mimi nimesema nini au nini. Lakini kiukweli toka nimekutana naye nilijua wazi kabisa unakaa unaongea na mtu ana vision. Unaona? Kwa hiyo na uhakika na yeye katika sehemu, especially sehemu za maana kama hizo, sidhani kama anatakiwa kutumia siasa, watu wa kisiasa, anatakiwa kutumia watu ambao capable, wana exposure, wanaweza wakapeleka hii sehemu mbele.
Ndio.
One of my business, iko siku mimi nimemchukua waziri, sio kwenda sehemu ya biashara yangu, matatizo haya na haya, na waziri akaconfess hawa watu waliokuwa hapa wasingetakiwa kuwepo kwa sababu sio field yao. Sijui kama unanielewa.
Wale watendaji wa chini sasa.
Watendaji wa chini. Sasa unajiuliza wewe kama mtendaji wa technology, si ndio? Yaani wewe unazungumza AI, alafu unampeleka mtu yeye anazungumzia uvuvi wa samaki au unazungumzia kilimo. It's already a problem.
Hamwezi kuzungumza lugha moja, yes.
Lugha gonga na
You cannot speak same language. Unaona? Kwa mfano mimi napaka rangi kisiwa nyeupe, which is an open color dunia nzima. Sio kwamba cabanas, una mtu anakuja anakuambia unajua nini? Hapa inatakiwa iwe wood color. Unakaa unajiuliza hivi tunazungumza language moja? Umeshakwenda labda ukaona islands zilizokuwepo huko ma Brazil na wapi, it's open, wanakuweka nyeupe kusudi ufunguke roho yako. Do you understand? Kwa hiyo Masantorini, go
Masantorini huko.
Maibiza.
check, kila sehemu ni nyeupe, sio? Kwa hiyo ushauri wangu ambao sitaki kuingilia, lakini kuna areas ambazo huwezi kusema unabahatisha hata kidogo, huwezi kusema lazima, hata kama ni kutoa mtu kutoka nje.
Lazima uweke watu competent.
Huu ni ukweli. Kilichofanikiwa UAE, kilichofanikiwa Dubai, yule ruler alichokifanya, trust me, kila eneo. Kwa mfano mimi niko upande wa Media Zone. Media Zone, CEO wa kwanza wa Media Zone amemchukua Hollywood Sijui kama unanifahamu. Amemtoa Hollywood. Alichokifanya akawaweka vijana wawili ambao amewapeleka shule, wamesoma, wakawa wanamunderstudy huyu for 3 years, wanaenda naye sambamba. Hakusema kwa sababu ana watu wake mradi aajiri mtu wa pale. Angalia Emirates, yule mzungu amekaa pale miaka mingapi? Ndio ametransform Emirates, utake usitake, number 1 in the world. Yes.
Lakini CEO alikuwa mzungu.
Sio kamtoa nje. Yes, alimtoa nje. Sijasema kwamba hatuna watu wa namna hiyo. Nitakosea sana kusema kwamba Tanzania wana watu ambao wako smart maybe kuliko nchi nyingi sana. Huu ni ukweli, wala hauna kipingamizi.
Lakini inapobidi kuwazima watu wazuri, so be it.
Inapobidi kuwazima watu wazuri kweli, kimkakati.
Tena wakati mwingine kimkakati, kwa sababu manake watu wengine they learn kutoka kwa yule mtu, then anaweza akaondoka wakaendelea.
That's it. That's it. That's it. Kwa sababu mimi naamini kwa exposure ya rais wetu, bado tunaye miaka 10. Lazima transform aache legacy ya ajabu.
Ndio.
Siasa zibaki siasa, lakini zile key position, sijui kama unanielewa, fedha, utalii, kilimo, hivyo ni vitu ndio uangalie backbone ya nchi yetu iko wapi.
Ndio.
Zile backbone lazima ahakikishe anacheza na vichwa vya ajabu, hata kama ni kupoach, ni kuiba. Wacha sisi walipa kodi tulipe. Tunasema mimi hela yenu ya kodi na kuja kumlipa mtu huyu shilingi fulani, CV yake ni hii, profile yake ni hii, alifanya 1 2 3 4 5, whether ni Mtanzania, whether ni Mwingereza, whether ni Mwarabu. Hicho ndio kinachotakiwa kufanyika katika nchi yetu hii kiukweli kabisa. Lakini kama tukisema kwa siasa, twende kwa siasa, tuta mark time tu. Utalii, rasilimali tulizokuwa nazo, ndio maana kama unakumbuka Nyerere alikataa kwa kiasi kikubwa sana, mimi nafuatilia kusema kwamba tuanze kuruhusu watu waje wachimbe, turuhusu hivi. Hapana, vijana wetu hawajaenda shule. Ndio maana kulikuwa kuna Williamson Diamonds peke yake, na alikuwa ameweka mguu wake pale kwenye Williamson Diamonds, sio? Lakini alitaka kwanza Watanzania wafunguke, waende shule inavyotakiwa, wakirudi sasa ndio waje wa manage watoto wetu, wasomeshwe inavyowezekana. Na ingewezekana future, mimi nikisema ukweli, mama angechagua kama Kagame alichagua 100, kama najua Rwanda 100 wale so walipigwa shule yoyote duniani. Ndio zile brains ambazo zinaendesha Rwanda. Wewe umekwenda Rwanda, umekwenda Rwanda, mimi nimekwenda Rwanda, wanaoendesha nani? Watoto wadogo ambao wamepelekwa na kusoma. Kwa hiyo mimi sikatai, Tanzania ina watu very smart, lakini kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunaongeza tija ya kusema kwamba tuna watu ambao watatupeleka kwenye level nyingine. Hata mimi mwenyewe sasa hivi unakaa unaangalia, najaribu kuona nimefika age fulani, unanielewa? Mimi ni mtu wa maono, lakini ni lazima niwe na Siza leo, niwe na Feti leo, niwe na Masudi leo. Kwanza wana ability kubwa ya kujifunza sana, kwanza wana ability kubwa sana ya kusafiri, unanielewa? Unachoweza kukifanya wewe siwezi kukifanya mimi. Huwezi kuniambia mimi na 60 leo 65 nikawa nilivyokuwa 18 nilikuwa nafanya kazi masaa 40 na mara nyingine hata nyumbani siendi, which is okay, sio?
Of course.
Lakini ni lazima tukae tuangalie hichi kizazi cha sasa kilichokuwepo. Je, hatuwezi kuchagua Tanzania 100 for 2030? Possible. It is very possible. Ongeza kodi ya maji, ongeza kodi ya soda tulipe, lakini tunasema hii kodi inaenda kwa hao watoto. Nataka waende the best university in the world, the best business
Na timeline mnaweka, mnakuwa mna
Waje
yeah.
muda.
watusaidie.
Waje watusaidie. Kwa sababu bila brains hata tufanye nini, hata uwe na rasilimali gani, ndio hiyo sasa. Watakuja wageni, watakuja hapa hapa, sisi wa Tanzania utapigwa vita, wageni watakuja, wakimaliza mzigo wanaotoa wanaopeleka kwao. Hiyo haina ubishi. Na hela atafikiria yeye ana watoto wako Australia, atakufikiria Siza hao.
Hawezi.
Unaona, mimi niko na watoto wangapi? Almost ukikaa uangalie washiriki na nini, tunafika 700. Na hao 700 kila mtu, sisi tunapenda kuzaa, si ndio? Kila mmoja anapiga wanne watano. Kwa hiyo ni watu wangapi ambao wanakuwa supported na hizo nani investment ambazo tunazifanya sisi?
Haya.
Endelee, ni nini bado? Leo mna mimi leo semeni. Leo semeni.
Mi nimemaliza upande wangu.
Mimi mwenyewe nimemaliza nadhani.
Labda kama wewe una cha mwisho ambacho ungependa kukimalizia.
Na hivi no, okay, mimi nafikiri tumezungumza hiyo, tumezungumzia broadcasting, tumezungumzia kwa sasa mimi nazungumzia ile speed ya 5 years ambayo ni lazima iende kwenye 5 years sasa.
Kwa hiyo
Okay, sawa.
foundation alizungumzia
Foundation nimeisema,
Ameshaigusia.
na uzuri ilienda na redioni.
nizungumzia na nikazungumza na pillars karibu zote. Naenda na pillars zote. Kwa hiyo mimi labda nafikiria kwanza nitoe shukrani sana kwa watazamaji na through foundations, through na vitu vingi vinavyokuja kwa sababu ya maendeleo ya Tanzania. Mimi nitafanya kila linalowezekana Lakini bado nasisitiza Kilwa na Mafia, those are the places to look at kabisa. Hivi nyinyi nikiwauliza, mnajua sehemu inaitwa Kitulo?
Mimi nimepasikia tu.
Kitulo. Kitulo.
Kitulo National Park.
Yes.
Wanasema kuna maua sijui mazuri.
Kuna mtu anaifahamu? Maua yanalindwa na SMG.
Okay.
Maua gari yanalindwa na SMG, watu wasikimbie nayo. Unajua hiyo kitu?
Okay.
Na kurushia jiwe ile.
Na ni kuzuri kweli.
Nimeisikia sana, nimeonaona picha hiyo ya Kitulo eh.
Na hiyo ni kusini pia. Hiyo ni kusini pia.
Yes. Kwa hiyo kuna bado kuna maporomoko mengi ya ajabu.
Ambapo pia kuna maporomoko boss ya
Kuna wale farasi alipewa Nyerere sio alivyoenda New Zealand, kuna wale mbuzi alipewa alivyoenda New Zealand. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana viko huko.
Lini tunaenda Mafia?
Nafasi yenu.
Sawa, twende Mafia Feti na nani? Tuanze na Mafia na
kwa na Kilwa.
Kilwa eh.
Mimi nilijaribu kuongea na Bwana Mchengerwa na nikamwambia kitu kimoja, na we had a very good discussion. Kwanza nimsifie waziri wetu ni Yankee, naye ana exposure. Nikamwambia halmashauri zote zitengeneze budget, tufanye proper production ya zile halmashauri. What do they have? Tulianza na investment forum ya Mafia which was very successful. Sasa tunakwenda Kilwa. We want kutengeneza mfano wa sisi wa Tanzania, Watanzania wafanye investment wenyewe.
Ndio.
Unaelewa? There's a lot of land for government, watu wajenge. Sasa hivi mama ametoa pesa na nimeenda na nimeshuhudia ujenzi wa port ambayo itakuwa ni port yenye kina kirefu probably Africa, kama sikosei, watani correct kama nimekosea, kwa sababu walisema mita 55 maji yakitoka, hiyo ni zaidi ya nusu uwanja, maji yakitoka.
Okay.
Maji yakijaa ni mita karibu 60 na 70 parefu.
Okay.
Parefu.
Kwa hiyo alichokifanya amejenga port ya uvuvi. Port za uvuvi inamaanisha hata ukiwa kwenye deep sea, sheria iliyokuwa mimi nilikuwa sijui. Na port za uvuvi Afrika nafikiria iko moja ya Seychelles, nyingine kama sikosei South Africa, nyingine iko West. Hii ya Tanzania itakuwa ni port ya 4. Na sheria za uvuvi zilivyokuwa, nilichoambiwa watu wa utaalamu wa uvuvi watanishaisha, lakini ukivua, kwa sababu huwezi kupewa leseni ya kuvua samaki mradi samaki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama ni tuna unapewa leseni ya tuna, kama ni kingfish unapewa leseni ya kingfish. Yale mabaki utakayovua ni lazima uyaache kwenye nchi ambayo iko karibu yako. Huwezi ukija ukasachiwa kwa kutwa wewe umepewa tuna na una kingfish, ni kosa ambalo inamaanisha la kuwa banned kabisa kwenye fishing.
Okay.
Kwa hiyo inamaanisha ile port itakuwa na benefit kubwa sana kwa Tanzania. Meli zinazokwenda Kilwa ni meli 9 kwa mwaka za cruise ship.
Okay.
Watu hawajui, za watalii.
Za watalii.
Kwa sababu yes, kwa sababu kama mnakumbuka vita vile vya nini vilifanyikia pale, vile vita vya nani nani Majimaji au nini sijui ile pale kulikuwa kuna vita fulani kubwa za ukoloni ile.
Kubwa kabisa. Ndio. Kilwa kwa ufupi ina historia kubwa sana.
Kinjekitile, Kinjekitile.
Ina historia kubwa sana eh.
Yeah, hata mapango yale, mapango ni mapango makubwa na bora na yana art and style ya ajabu ambayo yako Kilwa, ambayo wakati wa vita watoto na wakina mama ndio walikuwa wanafichwa kule ndani ya yale mapango.
Okay.
Kwa hiyo ile historia ya pale, zile vita nini, inawapelekea Wajerumani nini, wao wanaenda sana kwenye kile kisiwa. Kwa hiyo ile port itakuwa na uwezo wa kuweka meli kubwa za cruise, meli 3 za cruise kudock pale. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia sana pamoja na meli za uvuvi, unaona.
Manake pamoja na meli za uvuvi ambazo zote zina nani pale.
Kwa hiyo tayari ni mambo mengi yamefunguka. Yeah.
Sawa.
Ah, Big Joe tumemfaidi eh?
Shukran sana Big Joe. Kwa kweli leo tumemfaidi kweli kweli.
Lakini amkumaliza sasa, lakini nafikia siku nyingine hiyo.
Ah, mdogo mdogo. Yaani inatakiwa tu tunaweka na akiba.
Tunaweka laki
Hiyo ingawa tumesema mmezungumzia 25, lakini hiyo kwa haraka sana ni mipango ya miaka 5 hii yote, na
ya
Okay.
vyote vinafanyika ndani ya miaka 5.
mwanzoni.
Okay.
Lakini hiyo prolong nyingine ya miaka mingine hiyo nafikiria ni mazungumzo mengine. Lakini mpango wa haraka wa sasa ni huo, kidijitali, kuongeza usikivu wetu unavyowezekana, kufungua motivational radio ambayo itahusisha sana mambo ya kijamii, kiroho na wapi pa kwenda, ambayo nafikiria tumekaa tumezungumza.
Ndio. Ndio.
Na washukuru sana viongozi wa dini, Mwamposa na Kimaro, Tony, Pastor Tony, ambao wengi wameonyesha nia nzuri ya kushirikiana.
Nimeona hata Mufti mmekuwa mkishirikiana karibu sana eh.
Mufti ndio zaidi mimi, kwa sababu Mufti kwanza yeye atakuwa na mchango mkubwa sana kwenye hii, kwa sababu yeye atahusika sana kwenye hii. Kwa hiyo viongozi wa dini, kwa hiyo katika nyanja tofauti ambazo tumezizungumza za broadcasting, kwa sababu kuna hiyo Na nyingine ambayo labda kwa sababu ya muda wenu sikuweza kuisema, TV ya kwanza ya kilimo ambayo inaenda Star Times, nafikiria wiki inayokuja.
Ndio. Hivi una launch lini hiyo?
Hiyo tunaenda hewani kwa test wiki inayokuja, lakini tumeplan kwamba wiki ya kwanza ya Septemba ndio tutaenda hewani rasmi, lakini imeshakamilika na iko tayari.
Nimeisikia juu kwa juu ya. Okay. Safi.
Kwa hiyo radio ya wanawake, TV ya kilimo, motivational station ambayo tumeizungumza, TV ya wanawake, hizo ni plans ambazo ni plan fupi fupi.
Safi sana. Wakati tunaondoka nataka nikuchokoze, siwezi kuacha hivi hivi. Joseph Kusaga ana utajiri wa kiasi gani? Max ya kuona Forbes siku za hivi karibuni.
Mimi utajiri wangu ni wa roho, sio wa hela. Mimi utajiri wangu ni wa Forbes.
Umefanya feature ya Forbes zamani, ilikuwa mwaka gani ile?
Kwanza ukae uelewe kwamba watu wengi sana wamezungumza, lakini mimi kama unavyojua sio mzee wa malumbano.
Najua.
Forbes ya kwanza Afrika kutoka, wa kwanza Mtanzania alikuwa Joseph Kusaga.
Okay.
Wanasema ear to the ground. Unanielewa? Walisema huyu mtu ana sikio kwenye ardhi.
Tuweke rekodi sawa.
Yeah, na ikiwezekana kwa sababu Ben anaweza akashare, atashare na nyinyi na Watanzania wakiingia wataiona.
Ndio.
Forbes mtu wa kwanza. Hakuwa mfanyabiashara mwingine yoyote. Ingawa ingeweza mimi kwa kwanza, hapana, hapana, hapana.
Lakini sasa Forbes hawaandiki matajiri wa roho mle.
Kiukweli nikwambie, mimi kwanza hata wakati naitwa na Forbes nilikuwa surprised kwamba Forbes wamewezaje kuniita mimi. Unanielewa? Yani kabisa.
Ndio.
Ni sawa sawa na hii tuzo ya juzi iliyofanyika hii ambayo nilikuwa na kaka zangu wafanyabiashara waliopita, lakini nikashangaa nikakatiza katikati. Kwa sababu niliambiwa tu yale majina Mo sijui nani, kasema ngoja mimi nikachukue kikombe changu cha chai nikae home.
Basi Big Joe, na kutajia category. Wewe sema tu category hii, sawa? Haya, bilioni 50 mpaka 100. Bilioni 100 mpaka 200, bilioni 200 mpaka 500.
Mimi nafikiria naweza nikazidi hizo ulizosema zote
Sasa aseme ipi sasa?
Unaweza ukazidi?
kwa roho.
Asante sana Big Joe. Ila kulikuwa kuna swali pia la kichokozi aliyekuwa anataka kuliuliza, naona katoka kidogo.
Yeah.
Kaondoka nalo. Ila swali zuri
Ndio.
Unakumbuka
kaliacha.
swali aliliacha kwa sababu tulidiscuss wakati tunasema bana tunaenda kuongea na Big Joe.
Yeah.
Tunaenda kuongea nini na Big Joe hapa leo? Akasema kwa sababu tunaenda katika miaka 25 ya Clouds, kabla ya kumaliza mwaka huu hapa, si ndio?
Ndio.
Ndio tutoka tunaingia miaka 25.
Ndio. Ndio.
Akasema atakuchokoza kuuliza uko miaka 20 na ngapi sasa kwenye ndoa na wanawake wangapi?
Mimi na miaka 25 pia ndoa.
See?
Yaani mimi
25.
Inakwenda sambamba na Clouds.
yes. No, mimi nilioa, ndio maana nasema yeye yumo. Kila siku anasema mtapiga kelele, akirudi
Nimo.
Yeah, yumo.
anasema mimi nimo. Baba yetu anasema mimi nimo. Lakini kiukweli ni miaka 25 26 ya hiyo ndoa. Lakini mimi alini propose kabla mimi sijakubali kwa miaka 5 mingine. Kwa hiyo almost miaka
Da. Anakusikia.
unanielewa. Lakini vile vile katika towards kwenda kusherekea, nafikiri nayo tulimiss kuizungumza, towards kwenda kusherekea miaka yetu 25, kitu ambacho mimi niliamua kukifanya ni kuhakikisha tuwe na series za event ambazo tulizifanya bora.
Ndio. Okay.
Kama bendi tulifanya, unajua ile twanga pepeta nini, we have to do something tena bora kwenye hiyo kitu.
Kipindi kile. Ndio.
Tulifanya gospel kwa miaka yote ile. I have to do the biggest gospel show kwa ukubwa wake, unaona, ambayo tutajaribu kila linalowezekana Watanzania wengi kuwa na access ya kuweza kuona.
Kwa ukubwa wake. Ndio.
Tulifanya fiesta, we want to do fiesta ambayo itakuwa ni memory ya fiesta zote. Bongo Flava nataka tuhusishe miaka yote 25, wote wakina Matonya, wakina nani ambao walishaweza kufanya vizuri, ingawa hata vijana wapya waone wale watu wamefanya nini.
Juma Nature na wengine. Wapo. Yeah.
Kwa hivyo vitu vyote na sisi tutaomba wananchi wa, kwa sababu huwezi kwenda kwenye kila mkoa kufanya, lakini what we are trying to do ni kuona kwamba kiteknolojia sasa kuwe kuna urahisi wa mtu kwenye kiganja, kwenye wapi aweze kuona. Kwa hiyo nafikiria wa stay tuned and then tukae tuone kwamba tunaweza kufanya nini kuweza kuhakikisha hivyo vitu vinakwenda, lakini tutafanya kila kilichowezekana tulikifanya kwa ubora.
Ndio.
Kuchangia damu kwa watoto tutakifanya kilivyokuwa bora, kipepeo tutafanya ilivyokuwa bora na katika ukubwa wake.
Kwa ukubwa wake. Ndio.
Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka Disemba tunayozungumza, kwa tutakuwa na series of serious events ambazo tutakaa kama team, kama kawaida ya Clouds, kama family moja, kuhakikisha tumguse kila aliyekuwepo. Na sasa hivi tumejaribu kuona kwamba kwa Dar es Salaam imeshindikana kupatikana sehemu ambayo ni bora kwa watu wazima, unaona. Lakini baada ya kuzungumza, nimshukuru sana IGP Wambura Pale Police Mess kama mnakumbuka miaka yote, naona kina Nguza walikuwepo pale, Kiki walikuwepo pale.
Ndio.
Kwa hiyo tumekubaliana na Police Mess kusema nyinyi baba zenu wawe na sehemu na jamani wakacheze na mama zao, unaona wasije wakaanza wakazeeka, yani kidogo kila Ijumaa ya wiki tutakuwa tuna shughuli pevu tu kwa sababu ya kina baba na kina mama.
Wakacheze kwa kweli.
Safi.
Kwa hiyo vijana tuwaachie huko wapi, sijui element, sijui jamani, naomba nyinyi muendelee kule, wazee waendelee upande mwingine.
Wavuvi.
Kuna wakati ukifika una graduate unaona kabisa hizi sehemu wewe mwenyewe tu unajiondoa, unaona
Yes.
Unajitoa.
mimi siwezi. Yaani ukifika siku ya mwisho ambayo itakufanya uondoke kabisa ni siku ambayo wewe mwenyewe utajiona hapa sifai kuwepo.
Yes.
Ah,
Maana utakapokuwepo pale you are out of place kabisa yani.
Kabisa.
nadhani sio hiyo, ni pale ambapo utaanza kukutana na Mohamed.
Au
Kabisa. Na ndio ilivyokuwa hivyo.
Unaanza kukutana Zalex, ukiingia
Unashangaa. Ya, tena kabisa.
Kwa hiyo inabidi
umemkuta unaona.
Kabisa, kabisa, kabisa.
kuwe kuna sehemu nyingine ambayo itakuwa ni kwa ajili ya wale ambao wana graduate kutoka kwenye hizi sehemu.
Yeah. Na mimi kitu kilichoombwa kingine, vijana walikuja wakatuambia, kaka, sisi ile Summer Jam ilikuwa ni nyinyi ambapo wakati mnaanza kukua mnachipukia. Na bahati mbaya Summer Jam ilichukuliwa kwa sababu ilikuwa ni event kubwa. Kwa hiyo wapinzani wakawa wanatafuta negativity tu, lakini Summer Jam nayo inarudi kwa sababu Summer Jam ni shughuli ya majira ya joto na iliwekwa wazi kabisa ni time ya wanafunzi wanavyorudi.
Okay.
Kwa hiyo wanaweza ku rejoin na marafiki zao ambao wamewaacha hapa waliotoka boarding. Kwa hiyo Summer Jam nayo tunakuja kuizungumza katika ukubwa, lakini Summer Jam sasa tunataka isiende kwenye show tu. Summer Jam iende kwenye battle of the brains, debates, unaona vitu kama vile mashindano, football na vitu kama vile, yani iwe ina wigo mkubwa zaidi. Na nafikiria ndio maana Spencer alijoin na sisi kujaribu sana kuangalia mambo yanaweza kuhusu mashule na elimu.
Oh.
Sawa, mimi nafikiria nimezungumza kidogo, nusu ambavyo nitaka kuongea kwa sababu ya muda, nusu vingine nitakuja kuvimalizia siku nyingine.
Kabisa. Kuna kitu ambacho MD wanasema kama mchezaji wa mpira, yani kichwani, kichwa akili inataka inasema hivi, mwili unakataa.
Ndio.
Kuna wakati ambapo kwa sababu ya age yako sasa hivi ya una feel like una miss kuwa 20s 30s. Ya unasema, ai, yani sasa hivi ningekuwa, au unasema ningekuwa 20s miaka hii au 30s miaka hii, labda dunia lingeona balaa zaidi la Joseph Kusaga kuliko hata ile ambalo umelifanya.
Mimi kwa sasa hivi na mabadiliko ya technology ningekuwa na 20. Kiukweli nafikiri ingekuwa mashindano yangu yangekuwa kwenye ma CNN huko kwenye, ingekuwa kwenye level hiyo ya juu vibaya sana.
Ungekuwa na balaa kubwa zaidi.
Na bado namshukuru Mungu kwamba mimi naweza kuamka saa 10 bado na naweza nikafanya kazi zangu vizuri ninavyotakiwa, na kichwa changu ukija na wewe uwe umejitayarisha kidogo, huwezi kunipiga piga chenga za mwili. Nitajua unanipiga chenga za mwili, naweza nikacheka, lakini najua itakuhitaji muda mrefu sana wa kuweza kuna. Kwa hiyo bado nafikiria na miaka miwili mitatu, lakini nimesema mimi mwenyewe nijaribu kwa kiasi kikubwa sana miaka yangu miwili hii ni transform ma CEO wengine wengi iwezekanavyo, ni transform wakina Joseph Kusaga wengi iwezekanavyo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nimeenda kwenye mentorship na wamenta watu wengi tu, ili hata kesho Mwenyezi Mungu akisema bwana fungu, kwa sababu mimi ndio fungu la mwisho. Fungu la mwisho anasema ukishaanza 60 huko kwenda mbele, hiyo Mungu anakupa mkataba tu. Kwa hiyo at least nikisema kwamba nachomoka niwe nimeacha watu wengi ambao wanaweza wakaendelea sana, na namuomba Mungu anisaidie kwa hilo.
Safi sana.
Amin. Sasa hapa tunarudi pale pale. Mimi nataka hapa natafuta njia ya kumpiga huyu jamaa lakini tumeshafika. Nilianzia pale
Sasa tumemaliza tena rafiki yangu.
hapa tulianzia kwenye swala la ndoa, ukaniambia 25 hapo, lakini ukaniambia ukasema hata yeye yumo, unazungumzia wife.
Mwishoni tena.
Yes.
Popote pale huwezi kumpinga, na naamini akili yako ilitulia pale kwa sababu alikuwepo pia yeye pembeni na ameweza kufanikisha hapa.
Ni kweli.
Tuna asilimia kubwa sasa hivi, nilikuwa najaribu kutafuta asilimia ngapi tumefikia sasa hivi ya vijana ambao hawajaoa.
Ni kweli.
Wamefikia katika umri wa kuoa lakini hawajaoa. Wapo.
Kwani umri wa kuoa ni upi?
Tunajua unata wewe mwenyewe unafahamu. Ukishafikisha 18, 19 hapo 20, kama una uwezo oa ili
Sijui, mimi sijui.
Yes.
utulie ufanye mambo yako vizuri. Hata zile vision ile ya kwako inakuwa unaongezewa na yule wa pembeni yako, anakuongezea hata kwenye focus ya kile ambacho unakifanya.
True.
Sasa ushauri, kwa sababu Tanzania tunaongeza vijana ambao hawaoi ama kuolewa katika wakati wa kuoa na kuolewa.
Yeah.
Wa kwanza akiwepo ni Caesar. Ushauri wako kwa dakika moja tuweze kumaliza.
No, mimi nafikiria Caesar, ukubali ukatae, ujana upo, sio? Na ujana una zawadi zake nyingi. Kama usipoweza kutulia kwenye ujana wako, unaweza usiende mbele. Both of you are very smart people. We, you're a very smart kid. Nimeku nature toka uko mdogo sana. Ukweli huo, na naona growth yako na naona maendeleo yako wewe. Lakini siku utakayoamua kusema kwamba Unaoa na utafute mtu ambaye vile vile mtaendana, usitafute mtu ambaye atakupasua kichwa. You understand? Lakini kuoa kwako itakuongezea vitu vingi sana, utulivu itakuongezea ukipata na mtu ambaye mnaweza mkashauriana mambo mengi ya kimaisha, ya kibiashara, ya kifedha, yatakusaidia zaidi. Na nafikiria ningekuwa ni uwezo wangu na mimi ningeoa kabla sana mapema. Sijui kama unanielewa.
Ulioa ukiwa na umri gani?
Niliona miaka mingapi? 30 na ngapi mbili. Nilichelewa kidogo kutokana na mambo ya maisha tu ya duniani.
Ndo mumu, hamjapishana sana.
Hapana, hapana, hapana.
We hata huna hata girlfriend.
Huyu ana jambo lake, achana naye.
Lakini mimi
Ndo mumu.
nisisitize, na mimi ningependa niwe mwenyekiti wa kamati ya harusi yako, kwa sababu naona Fatma Feti amezungumza sana kuhusu, ana wasiwasi sana na wewe kwa sababu wewe ni mshiriki wake wa shughuli, ana wasiwasi sana na wewe kwamba ni bora ungefanya hivyo kwa sababu una bright future.
Limeisha hilo.
Huo ni ukweli.
Of course.
Having a bright future bila kuwa na mtu ambaye atakusaidia utaenda pabaya mara nyingine, kwa sababu mara nyingi una mtu unayekaa naye unalala naye ni mtu ambaye atakwambia ukweli kuliko mtu mwingine. Mtu mwingine atataka pesa zako, mtu mwingine atataka nyota yako, mtu mwingine atataka hiki, watakudanganya tu, unaona.
Atakutengeneza.
Lakini kama ukishakuwa umefanya right decision, kwa sababu hiyo nayo kuoa ni right decision, kuoa ni shughuli nayo, unaelewa. Kina mama mara nyingine inakuwaga tafrani, unaona. Lakini kiukweli kwa maendeleo ya maisha ni kitu muhimu sana cha kufanya.
Shukran sana Boss Joe.
Yeah.
Shukran sana kwa muda wako, kwa chai, kwa kila
Yeah.
Tumeokota
kitu.
Yeah.
Tumeokota vingi sana.
Tumepata.
Mimi naomba niwape mikono na kuwashukuru sana sana.
Shukran sana.
Naomba muendelee na podcast kwa sababu nimezungumza podcast ni partnership, sio? Podcast bwana, nyinyi ndio ma CEO wa podcast ya PB.
Kabisa.
Unaona haya mambo yote inamaanisha mtu asingebanduka, sio angeendelea.
Kuna vingine viko njiani.
Sawa.
Mle mle kwenye podcast na mimi tutajenga zaidi.
Sawa sawa. Asante sana.
Aya, shukran sana. Huyu ni Big Joe Joseph Kusaga, boss namba 1, Clouds Media Group, ambao tulikuwa naye kwenye Power Breakfast. Mimi naitwa Feti. Caesar alikuwepo hapa.
Nimebagaza lakini haina shida.
Naomba tuseme asante sana kwa muda wako wa kuwa na sisi siku ya leo.
Tatafuta comeback.
Bye bye.